Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sadatul kiram, ayuha almu'minuna almubarakun, aynama kuntum uhayyikum bitahiyati alislami almubarakati al'atira, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, atakayeona miongoni mwenu ndani ya usingizi wake yenye kumkera, umeota ndoto imekutisha, man raa minkum ma yakrahuhu ay fil manam ma yakrahuhu, atakayeona katika usingizi wake, manake akaota ndoto yenye kutisha, Mtume anasemaje? Falyanfuth thalathan fi yasarih, fanya kama unapuliza puliza mara tatu au unatema tena kushotoni kwako, kisha ufanye nini? Falyata'awadh billahi minash shaitani rajim, kisha sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu atakuepusha na shari ya shetani na ndoto hiyo. Ndoto za kutisha za kichawi ni za shaitan. Kisha sharti jingine, ugeuke upande mwingine. Kama ulikuwa umelalia kushoto, lalia kulia. Tazama sharti yake. Halafu sharti la mwisho, usimuhadithie mtu, la tuhadithu biha ahada, ay tilka ru'ya, usimuhadithie mtu hiyo ndoto. Fala tadhurruk, haitokudhuru. Usiende tena ukatafute nani na nani na nani wakudanganye, la, haitokudhuru. Hakuna mwalimu kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kuelekeza ufanze hayo masharti, yafuate, haitokudhuru na utaona kuwa itakuondosha yani haya masharti yatakuondosha katika kuogopa, kutishika na nini. Naam, usiende ukafasiriwa na watu wasiokuwa na vichwa wala miguu wakakutisha, watakutoa roho hao. Mfuate Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, utaishi fi amnin wa amanin wa silmin wa salam. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.